Korea Kaskazini limekutana wiki hii ili kupitisha sheria inayolenga kuigeuza nchi hiyo kuwa nchi nzuri na iliyostaarabika ya ujamaa. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti. Bunge la juu la watu wa Korea Kaskazini SPA limekutana kwa kikao chake cha kwanza jana Jumatano na kupitisha sheria kuhusu mandhari na maendeleo vijijini. Shirika la habari la serikali KCNA limeendelea kuripoti. Sheria hizi mbili zitasaidia kuendeleza juhudi za chama tawala za kuleta mgeuko mkali katika jamii ya vijijini na sera yake juu ya utunzaji wa ardhi ili kufikia maendeleo ya haraka ya jamii za vijijini kwa ujamaa wa Kikorea na kuifanya nchi kuwa ya ujamaa mzuri na wa kistaarabu, KCNA imesema. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ambaye hakuhudhuria kikao hicho ameapa kuboresha maisha ya watu na kuinua maendeleo ya vijijini, huku kukiwa na mzozo wa kiuchumi unaosababishwa na kujiwekea vizuizi vya COVID-19, vikwazo vya kimataifa juu ya mpango wa silaha za nyuklia wa nchi hiyo na majanga ya kiasili. Wachambuzi wanasema ahadi nyingi za kiuchumi za Kim bado hazijatekelezwa na mashirika ya misaada yameonya juu ya kukithiri kwa uhaba wa chakula na matatizo mengine.